Vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni KABLASHA, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya KABLASHA utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani. Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Tumewaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu, tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye KABLASHA aka the folder.
Karibu kwenye KABLASHA. Waswahili wanasema kazi na dawa. Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa, na wewe wakati unabarikiwa na sisi tunaona sio mbaya, kwanza tukazie kidogo huku tunaendelea kuongea kwenye mawili matatu. Mimi naitwa James Tem, niko na Samuel Nathaniel Thathali. Ili ni KABLASHA jingine katika wiki hii mpya ambayo imeanza. Wiki iliyopita hali yangu haikuwa nzuri, kwa hatukuweza kufanya KABLASHA, tuie radhi, lakini comment zako ni nyingi. Samuel Sasali, wakati unatafuna namna hii soma Na comment nyingi, comment kama zote.
Comment fupi fupi.
Hey, si nyama inanukia hii. Yeah.
Naanza kusoma message hapa.
Ndio.
Huyu jamaa jina lake sasa.
Sasa usije usome huku unakula. Usije ukasema ninakutenga. Maana juzi umenitandika, nimekuangalia tu nimekustai brother.
Jina lake anaitwa Kiazi Kitamu.
Some serious yuko wapi?
Sawa.
Yuko wapi?
Huyu anaitwa Kiazi Kitamu.
Hivi unawezaje kujiita mtu kiazi kitamu? Unamaanisha nini?
Lakini najitaji jina namna hii itakuwa na kuna ujumbe hapa.
Kiazi kitamu. Kweli binadamu anajiita kiazi kitamu. Anyway, tuendelee.
Anasema umeshasema upo ofisini na mama Joshua yupo nyumbani. Vitu viwili tofauti. Wewe baba Joshua muulize huyo dada wa ofisini ananunua wapi hizo perfume, na wewe umnunulie mama Joshua na hizo pamba. Mama Joshua ni mama wa nyumbani na hana kipato kabisa, anakutegemea wewe baba Joshua.
Sawa. Sawa.
Alafu kazi zinazomzunguka hapo nyumbani si mchezo, ni bora uende kazini, lakini inawezekana kabisa ukajiwekea soposopo hata ukiwa nyumbani.
Sawa. Ndio.
Kiazi Kitamu tena anaandika msaidie kazi za nyumbani mama Joshua ili apate muda. Anasema Rulea Sanga.
Rudia sanga. Sanga sanga.
Rulea Sanga anasema Yesu nishike mkono.
Katisha sana
Yesu ukizubaa nimekwisha.
Ah, okay, nimekumbuka. Nimekumbuka
Josephine Muhonja anasema great message indeed, semeni watu wapone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio. Thamna.
Beatrice Isaac anasema nimecheka kwa sauti leo jamani, Mungu atusaidie wapendwa, tubadili mitazamo yetu.
Solo. Tupeni, tuko kazini, tunaomba maji.
Eti story ya kweli Samu, acha mambo yako.
Nani anasema hivyo? Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Neema Ngoi. Emmanuel Mabuga anasema Samu umenivunja mbavu. Du. Anasema ukiona huyu Rulea Sanga, ukiona Mungu anakutendea muujiza na kukudondoshea burungutu la hela, usifurahie, nenda BOT kaulize hizi hela ni halali.
Yule Sanga.
Rulea Sanga anasema
Kazi ipo. Tena Ruya Sanga. Ruya Sanga big up kaka. Tunaomba tukupe hongera. Ametisha, ametisha sana.
anasema mateso mwenye haki ni mengi, mtumishi anapiga maji, asiyeongea sana anagonga juisi. Zainabu Farai anasema gentleman, you are so real.
Ndio.
People are talking things due literally nowadays. I'm the student of Dr. Eli's classes.
Sawa.
God bless you.
Okay.
Huyu anaitwa Zainabu Farai. Cecilia Moshi anasema glory to our God, Almighty God.
Ndio. Safi.
Zainabu anaandika tena Uncle Jimmy na Sam, you are Harios. You are Harios. Erika Ingabire anasema you are the best. Alfredi anasema Ayubu Fred anasema asante Pastor Maboya, you are nailed it.
Sawa.
Anasema Mungu Emmanuel Mabuga, Mungu anachofanya ni kukutanisha na watu wa kukusaidia.
Naombeni glass.
Rulea Sanga anasema anapokuwa hayupo unamtegemea utajua.
Tena shikamoo Rulea Sanga.
Tegeta hadi Mwenge ni jirani, unaweza tembea kwa miguu. Uvivu alafu unamtupia Mungu mzigo wako. Please. Zainabu huyu.
Sawa.
Sam Comrade anasema mnafurahisha kwa kweli, walai hamchoshi jamani. Neema Alice anasema Yesu nishike. Judith Njunwa anasema eti Yesu nishike, mna vituko nyie. Wambura Wambu anasema wa Afrika tulilogwa, hatutaki kufanya kazi.
Sawa.
Mimi naikubali serikali ya Marekani waliodokoa mstari wenye Biblia unasema sifanya kazi na hasira, huku serikali tusaidie. Mwalimu Lucy Kichumisa anasema sauti iko chini. Sasa wengine wamesikiaje?
Sasa ndio hapo sasa sauti iko chini kazi sisi.
Chimwana Kisanda, una jipya kweli?
Message mbili za mwisho basi.
Haya. Silvia
Kato au Silvia yupi?
Ngunya, yote 9 10, nyinyi mada zenu mnazozungumzia zaidi kwa familia zinazojiweza na ambao maisha ni ya chini kabisa. Kama hapo watakuwa wafanye nini? Mwelimishe pia wanawake ni wazuri, bado wako chini zaidi kiuchumi, wajitie vipi nguvu katika ndoa zao. Na mwisho kabisa ni Gifti Godson anasema word, neno
Sawa. Sam kwema lakini
kwema. Mungu ni mwema, Mungu bado anafanya miujiza yake.
kaka mimi nilikuwa nasikia kuumwa tu. We, I say hii wiki.
Unajua mara nyingi sana bwana. Dengi bwana.
I say jamani, mkiwa mnatuona tufanye kabrashi mwe mnatuombea sometimes. Miili yetu na sisi huwa inaendaga garage. Asikwambie mtu mimi nimeumwa, yani nimeumwa. Huyu baba hata kutoa pole, hata basi kuniletea hata zawadi ya mgonjwa maji, hamna. Kalipiga deshi hivi hivi. Anyway, Mungu yote, Mungu anaona.
Mgonjwa sana ombewa, kwani mgonjwa lazima aje kuona.
Maombi anasaidia nini sasa?
Maombi yanaitwa uponyaji. Yaani unajua maneno unasema ulituma neno langu.
Wewe unakumbuka ulinadisiaga story ya mzee wako alifululiza kusedi akapelekwa hospitalini akaambiwa apumziki.
Yes.
Nini kilichotokea? Alianguka wapi uliniambia?
Na sababu
Sasa kwa sababu ya nini?
uchovu.
Hey, kwa mimi nilikuwa nimechoka. Usise mlimuombea.
Tumekuwa hospitali.
Akapata nini?
Hawana ya mapumziko.
Akapata nini? Si alipata tiba?
Ndio.
Baada ya tiba?
Tiba ni kulala, kwani ufatiki na nani dozi unalala, utapewa vidonge vya kulala unalala. Wewe ulikuwa unaumwa. Mimi sikuja kwa sababu kwanza nilikuwa nataka upone.
Serious Sam. Mimi ndugu yako hutaki tena nipone.
Yes.
Sababu?
Sibaki na mkeo.
Unajua sikuanza kuona ujinga kama huo. Yaani okay, kwa hiyo unataka mimi nife.
Yaani sasa shemeji, mimi si shemeji nitakayeachiwa. Bali nikifika kwenye msiba, shemeji babake tena pole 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 pole.
Mke wangu mimi Sam.
Yes.
Unamfanyaje?
Na mtunza, sitakuwa umeondoka. Ndio mtunza.
Kupotelea mbali sifi.
Rafiki wa karibu wa marehemu.
Mimi ndio ujinga sitaki huo. Rafiki okay,
Tunamkaribisha rafiki wa karibu wa marehemu. Haje kuongea lolote.
hivi sasa mtakuwa na nguvu ya kuongea kweli?
Nitajikaza.
Utajikaza eh?
Lakini machozi yatakuwa yanatoka.
Ila utaongea mema, utaongea kwa mimi nitakuwa nasikia Mungu wangu, alikuwa sisikii.
Hiyo sinataka mimi nifanye research hiyo. Kwamba kweli mtu eti akifa anasikia lakini hawezi kufanya kitu. Lakini sasa nitatest vipi? Yaani ungekuwa unaweza kufa ukafufuka. Yaani hiyo ningetest.
Ungetesti.
Maana ukitest ndio umeenda. Mimi katika vitu ambavyo huwa nawaza Jimmy ni mtu ambaye alikuwa amelala alafu yeye akafia usingizini. Yaani huwa napata mawazo sana kwamba akiamka atajikuta amekufa au yaani huwa inakuwaje?
Kwamba ni huyo mtu sasa alikuwa amelala.
Huyu mtu alikuwa amelala, alafu akafa.
Amelala eh.
Sasa yani wewe uko baadaye huwa inakuwaje kwamba huwa yani anaamka, akishaamka kuta kumbe nimekufa.
Tule basi kazi na dawa ndugu yangu.
Kwa hiyo anaendelea na shughuli zake zingine za mauti au Inakuwaje? Hilo ndio swali ambalo sema huwezi kujua sasa ni yaani ukiweza kuandika habari za wafu ujue wewe pia ulikuwa nani.
Ndio swala. Na mafuta ile. Sam
Mimi nakula tu hivi nyama nini jamani?
ya ng'ombe. Bana, watu wanasema kwamba mimi huwaga nakunyima sio mchoyo.
Kuna ile eneo pale nilipita jana, maeneo hapa jirani hapo. Waona kuna mbuzi alipata ajali.
Kwa hiyo
Nimeshangaa umekuwa mwema unanikaribisha. Inawezekana ni yule mbuzi. Ukiona unakaribishwa karibishwa hivi usikimbilie. Sasa jamaa wema sana.
basi.
Kwa story moja hivi.
Basi wema wangu unaniponza.
Dogo
Nitakunyosha Sam. Nitakunyosha.
jamaa aliomba maji. Akaenda jamaa sio na kiu iko njiani. Hodi nyumba hii hodi. Akamwambia karibu. Vipi? Jamani naombeni maji wenyeji. Akamletea glasi kubwa kama imejaa maziwa. Akampa. Sasa kiu kijakata. Sasa usijali. Jamaa akamletea tena.
Maji mengine tena. Maziwa tena.
Maziwa mengine tena. Jamaa akashukuru sana sana. Hii nyumba ni wema sana, nashukuru sana. Nimeomba maji mmenipa maziwa. Akamwambia haya maziwa yule dogo akamwambia haya maziwa tumekupa kwa sababu ndani hamna mtu anayekunywa.
Sawa.
Akamwambia kwa sababu gani? Sasa panya aliingia kwenye maziwa. Sasa panya aliingia kwenye maziwa, sasa hatuyataki. Kwa hiyo wewe ukiomba hivi. Jamaa ile hasira, umenipa maziwa, akachukua glasi akaitupa chini. Dogo akapiga kelele, mama!
Ya nini tena?
Ile glasi bibi aliyotemea maji mchungaji kavunja. Kwa ukiona watu wanakufanyia wema sana.
Kwa hiyo mimi kukupa hiki chakula changu cha mchana ni kwamba
Na kuna mbuzi juzi alipata ajali amegonga na gari hapo.
sasa mtakela eti kweli mimi jamani, mimi ni kula kumpa huyu kitu kilichopata ajali.
Unajua kutana na mtu
Serious jamani.
wema bwana, wema.
Kwa hiyo unaogopa sana wema.
Mimi mtakifanyia wema.
Alafu hiyo wema. Bana macho.
Wema sipa.
Umeona kuna kitu kimepita pita juzi kwenye social media. Wema. Tukiache. Sam, hivi Mashimo anakaa wapi? Pastor Mashimo.
Nitakuwa kwenye mashimo.
Bana, be serious. Tuko tumeshaanza.
Sijui lakini najua anakaga huko Kimara, sijui Mbezi huko njia huko. Sipajui nyumbani kwake actually.
Hivi ngoja.
Unamwangalia Komando Mashimo lakini. Sijui Komando Mashimo.
Na mwangalia Komando Mashimo. Mimi ni rafiki yangu.
Mchungaji wa mitume na manabii.
Hiyo unajua wewe. Mimi hiyo unajua wewe.
Sio anavyojitaga.
Mimi hiyo sijui.
Tende kazi.
Hivi amesoma wapi uchungaji wake?
Yes,
Hamna.
ni.
Nehe, haya sawa. Sasa mimi kuna kitu kimoja. Hivi kumbe Tanzania kupata hela ni kazi rahisi sana eh?
Sio maana sasa kutoka hapa kaka. Nchi za watu kule bwana utaoma mpaka uchoke. Hapa unaweza kufuata tu mshikaji ukaambia bwana, hapa unaweza kukata kibakuli chini hapa. Ukawa kila asubuhi unakuja na zako CD au nini, watu sasa umeweka hela.
Unafanyaje sasa?
Kila asubuhi mpaka jioni. Ukosi buku tano buku ngapi? Baba kaenda kazini.
Baba kaenda kazini. Sasa
Waona gari wale mpaka masizi wale.
wale washikaji wale wajibishana hivi.
Wanajibishanaga. Wanapata hela.
Maisha mepesi tu.
Bongo maisha ni mepesi sana.
Sasa mimi nimejiuliza, huyu Mashimo kasema ameanzisha fimbo yenye upako kwamba eti anakupiga kiboko sijui kimoja, unafanya nini? Hebu msikilize mwenyewe, msikilize.
Nayo hapa, utalala hapa, nitakuchapa viboko vitatu na shilingi 10,000 ya uponyaji, utapokea uponyaji wako. Hauna nguvu za kiume, shilingi 80,000, viboko 8. Haleluya, unapokea uponyaji wako. Wewe uliye na sadaka yako sasa, hebu kamata sasa. Mwenye shilingi 10,000 haya, msogee hapo. Mwenye 50,000 kimbia haraka haraka ili nikuhudumie vizuri. Haleluya. Yuko mwanamke mmoja hapa ameachika. Yuko mwanamke mmoja ameachika. Kwa mama, njoo shilingi 50,000 yako hapa, viboko vitano. Bwana ameona mateso yako jamani. Yuko kaka amesoma hapa kazi yana. Kuna mtu amesoma kazi yana hapa kazi miaka mingi. Hiki ni kiboko cha upako. Nikikupiga viboko vitatu maadui zako wanakimbia unapata kazi.
Hii sijui hata niziweka.
Nitoa shilingi.
Hakuna Vyombo husika.
Hakuna, hamna. Watu walikataaga.
Na je, mtu kama huyu unaweza kumstopisha? Huwezi.
Unaweza.
Unaweza. Anavyosema vitu kama hivi, unaweza kumstopisha kwa njia ipi?
Niulize, unaweza kukusomea makofi.
Unajua wewe jamaa ungekuwa RPC. Yaani unajua kuna vitu Mungu nimeona amekuepusha navyo.
Huyu kweli.
Wewe ungekuwa mwanajeshi, wewe ungekuwa samsi polisi. Na hisi maamuzi yako yangekuwa mabaya sana.
Yaani mimi kwanza mngefurahi na roho zenu.
Kwa sababu
Na roho zenu mngefurahi. Mambo haya yalikuwa hayawasumbui.
mambo sema kweli.
Hayawasumbui. Mnaniambia tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mambo haya asingekuwa nakupa shida.
Yaani bado
Umenyosha.
unajua watu kama atakuja atasema hii amechukua kwenye Biblia.
Kwa sababu hii fimbo yenye upako hii, ili gongo kabisa tena hii 2 by 2 sijui ikashika.
Yes, na sale sindele atasema gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Ndio hili hapa.
Ah, kwa ndo hii hapa na bezia hapo.
Lakini mimi nachojiuliza ni kwamba kama una shida viboko 5 50,000. Kama sijui ndoa yako ya matatizo sijui na nini, viboko 3 10,000.
Vitatu. Ndio.
Kwanza havina hata uhusiano.
Havina uhusiano.
Viboko 5 50,000. Kwa nini vitatu 10,000?
Why?
Ingekuwa 30 afadhali.
Why?
Lakini kubwa kuliko kwamba kama una tatizo la nguvu za kiume 80,000. Viboko, si viboko vingapi sasa utachapa? Maana nguvu huna, viboko tena uchapo. After sitakuwa ni adhabu au mateso bila chuki. Hapo nguvu huna, nguvu za kiume huna.
Eti nini? Nguvu tena za kiume?
Viboko uchapo. Alafu na hela utoe. Yaani hapo ndo 80,000 tena. Watu bana. Lakini mimi najifunza kitu kimoja.
Tumerogwa wapi?
Mungu kawa mshikaji sana.
Mungu
Kawa mshikaji sana.
kamshikaji sana.
Hii unajua vitu vingine sasa Mungu sijaziakiwi nini na nini. Mtu anamchezea ndevu.
Wanamshikashika sharubu namna hii.
Kila mtu anaweza kufahamu mambo ya Mungu hapa barabarani anazurura.
Hii sawa.
Anajifanyia kama hapa kapa yeye unasema raba baba baba.
Raka baba baraba baba nini? Inatoka wapi raba raba baba hapa?
Labda auje, hebu sikiza vizuri. Isije kama anauza raba, sio tusikie vizuri.
Si hapa.
Sije kasa tunauza raba baba.
Si sikia. Ngoja sikia. Rikararara ndo nini? Yuko mwanamke mmoja. Mwanamke mmoja ameachika. Mbona kama umekasirika hivi wewe mzee vipi? Mbona hutaki tena kumsikiliza?
Hapo
Naika pause. Mbona kama hutaki kumsikiliza?
I think that's a sentence. Ngumu sana.
Angalia. Msemo ngumu sana, niambie.
Nitakusema sentence ngumu sana. Kwenye Kiswahili na kwenye Kiingereza, au msemo unatoka kwenye Kiingereza. Unasema wafanye watu wengi kuwa wajinga ili watawale.
Wafanye watu wengi kuwa wajinga ili uwatawale.
Watawale. Yaani watu wengi sana wakiwa wameenda shule, wakiwa na ufahamu, wakiwa wanajua mambo mengi sana, huwezi kuwapeleka peleka.
Huwezi.
Kwa sababu watakuwa na akili zao, wanaofahamu. Ila wajinga wakiwa wengi, zipo ishara za, yani unataka kujua eneo hili na wajinga wengi, zipo ishara. Na moja
Vipi? Mbona nini? We.
sijui kama nitaeleweka. Nilisoma kwenye kitabu na nilikubali.
Sawa.
Yule mtu aliniambia kwenye kitabu ameandika hivi: yapo mambo ambayo yanawafanya Waafrika. Na mimi baadaye nilimkatalia sasa. Nilikubali afu baadaye nikakataa. Yapo mambo ambayo yanawafanya watu kuwa Waafrika. Yaani unakuja kwamba eneo lina wajinga wengi. Yaani lina wajinga wengi. Ni kuna mambo makubwa mawili ambayo anasema yanaonekana.
Napendaga vitu viwili, eh?
Moja, ushirikina. Ushirikina kwa wingi, hiyo eneo lina wajinga wengi.
Ushirikina mwingi, wajinga wengi.
Kulogana logana nini, umenunua gari mara umeparalyze uko hivi, yaani umepaua sijui na kigai nini na nini, unajikuta umelala nje.
Logana logana tu, Swahili Swahili.
Jua hilo eneo lina wajinga wengi. Na kingine unataka kujua eneo lina wajinga wengi, makanisa. Alisema. Hasa ya gongo lako na fimbo yako.
Haya, gongo lako na fimbo yako
Gongo lako chache. Haya ndo
Ndo yamejaa hayo.
piga fimbo 5 utoe 50,000 upokee uponyaji.
Tukipigwa fimbo ngapi, nguvu za kiume fimbo ngapi sijui?
Fimbo 8 alafu 80,000.
Unatoa 80,000.
Sasa hapo ilikuwa unajua kali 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 kuliko unajua kwa nini Yesu alipokuwa anaponya mtu ambaye alikuwa haoni, mfano jamaa ambaye unaona, akasema naona watu kama miti wanaenda, akamshika tena, akamwambia unaona, akasema ninaona.
Doesn't make sense. Eh. Eh. Eh.
Unaona, ninaona. Yesu akamwambia nenda, imani yako imekuponya. Kuna yule mwingine alikuwa hawezi kutembea, Yesu akamponya akatembea.
Mm. Mm.
Ulisoma hapo.
Mm.
Wewe mwenye nguvu za kiume tutamtesti vipi?
Shughuli hiyo.
Ile 80,000 yake isiende bure.
Ili
Maana inabidi hapo
hivi mimi nimekuja pale Mashimo, unanijuaje kama mimi sina nguvu za kiume?
hata kama kweli hauna, lakini si umelipa 80,000 yako, umekisha kula magongo yako 8, umerudi home.
Ndio. Njwe, njwe.
Still umeenda home tena sleeping sleeping. Nakuja kudai hela yangu. Maana pale kama umeenda kupata, nimetoa ili nipone, nisipopona. Wakati Biblia imeeleza kabisa wazi kabisa, basi kama uponyaji nini umetoa, umepewa bure, toa bure.
Natoeni bure.
Kama ilikuwa ni sadaka sawa. Lakini kama unaambia kama ni vile kama umepanga vitu supermarket, nguvu za kiume 80,000, migogoro ya ndoa 50,000, sijui nini 30,000. Maana kama ni bidhaa nimenunua ikienda nyumbani kama ime expire, narudisha dukani na risiti yake. Kwanza ni FD.
Mbona umefikiria sana? Basi tuishie hapo Sam. Anyway, lakini Sam okay, leo sitaki tutumie nguvu nyingi kwa sababu bado hali yangu sio nzuri, ndio maana najikaza sana kucheka.
Mbona nasononesha sana.
Hivi tunapokuwa tunaendelea katika mfumo huu hapa, hatuwezi kudharauliwa na mataifa mengine, hatuwezi kuonekana sisi ni wajinga hasa tuliookolewa.
Hatuwezi tushadharauliwa.
Hii ni hekima Sam kwa mtumishi.
Kuna kitu kimoja kiliwahi kuongelewa ingawa kilikataliwa. Nataka kusema hiki kitu tena.
Ehe, nikuruhusu malizie maana leo.
Tulipokuwa kwenye mkutano wa viongozi wa dini kwa mzee baba,
Sawa. Namba moja kwa unamaanisha Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais pale, alisimama mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Limo wa KKT.
Ndio. Ndio.
Akasema serikali iunde chombo, hajui kitakavyoitwa,
Mhm. Mhm.
iunde chombo ama taasisi, lakini alikuwa anamaanisha regulatory,
Mhm. Mhm. Mhm.
mamlaka itakayokuwa ina control uanzishwaji holela wa makanisa.
Sawa. Ndio.
Alisema.
Sawa.
Nakumbuka watu sana na wakati watu walikuwa wamempinga pia ni Gwajima.
Walimpinga. Of course.
Askofu Gwajima alisema kama mabaya yanaanzishwa kila mtaa baada ya mtaa, wacha tu makanisa pia yafunguliwe mengi.
Mengi
Lakini matokeo yake ndo haya hapa.
tunaona hivi.
Kwamba kwa kuwa as long as goli liko wazi, halina udhibiti wowote.
Mtu ana maamuzi ya kufanya chochote.
Uganda miaka mingi sana wengi walikuwa watoto hapa. Kuna mtu mtumishi alikuwa anajitaka mtumishi wa Mungu aitwa Kibwetere.
Usiniambie hilo jina nilipewaga mimi zamani hilo. Sitaki hata kulikumbuka.
Kibwetere aliwachoma watu moto. Kanisa zima walikula moto.
Du. Kwa sababu mambo kama haya, mambo yenu zalau zalau haya.
Siku ya mwisho zalau zalau tu.
Zalau zalau haya mwisho njwe.
Juzi hapa kati hapa mwandishi mmoja aliibua hii story. Kuna kanisa moja liko hapa Dar es Salaam. Watu wamejifungia mwezi mzima wako ndani.
Mwezi.
Hawaendi kazini, hawaendi kuoga. Yaani kanisa wanaomba kumaliza jasho la kwapa lile nini. Unabubujika huku unakaza uso. Ukikaza uso kwa ajili ya harufu unaweza ndio uwepo. So unajua siku za sura fulani unaiweka hivi ya kujikabidhi kwa Bwana, kumbe ni harufu. Mwezi mzima mmekaa eti mnajifungia mnatafuta uso.
Mnatafuta uso. Hamfanyi kazi.
Nakwambia sijui, naona kama ile wazo kama ile sio la kizazi hiki. Lakini as long as Mkristo yoyote anaweza kuanzisha kanisa lake mwenyewe binafsi.
Yote.
Tusubiri mambo mengi sana hapa.
Tutaona vitu vingi sana eh.
Mno, mno. Si hapo sababu tunajua hapa wanagonga
Basi Sam, tuishie hapa. We! Stop. Sam. Ai! Tumemaliza. Jamani basi, naomba tuishie hapa.
vyombo. Wanagonga vyombo kama kawa tu. Sasa inakuwa vipi kama utakuja kanisa ambalo kule kuna mkoa mmoja sitakutaja. Kuna mtu anaitwa mtakasaji.
Mtakasaji.
Huyu anatakasa. Sasa tafuta hata kwenye mitandao ya kijamii, nini, tafuta Google pale, andika mtakasaji, mila ya utakasaji. Mfano mtu amefiwa na mumewe. Kweli amefiwa na mumewe, kwa hiyo anakuwa kama ana nuksi. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni mtakasaji. Ile mama akishamaliza zake eda, sijui miaka siku zake 40, Ili aweze kujichanganya na watu wengine hivi inabidi atakaswe.
Atakasaji? Ndio unatakasaje? Unatakasaje?
Ah, si ndio hiyo mguu pande.
Sasa basi tuache. Basi tuishie hapo sasa.
Sasa wakifika ikija kuwa kwenye issue kwamba hilo ligeuka kwa kanisa.
Tuishie hapo baba.
Maana kwa nasema nilikuwa nasoma hivi, kati ya vyanzo vya maambukizi ya ukimwi swala mtakasaji ni mojawapo. Huyu mtakasaji amtakasa mama huyu, amtakasa mama huyu, yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe mtu mmoja na atumii nani? Hii mifuko ya katazo ya Rambo huwa atumii.
Ati mifuko ya Rambo. Jamani, basi naomba niwatakie Jumatano njema.
Fikiria leo kanisa sasa.
Naomba niwatakie Jumatano njema.
Atatakasa praise team.
Huyu baba leo.
Atatakasa praise team yote. Oyo.
Sasa mbona unazidisha maneno?
Mimi nasema tu kama hakuna chombo maalum hapa cha hamna kumaliza.
Tumemaliza Sam. Tumemaliza.
Kama hamna chombo
Mimi ndo nafunga kipindi. Tumemaliza.
mimi ndo nafungua sasa.
Jamani, muwe na siku njema.
Hamna siku njema hapa.
Kwa vibweka, vichekesho na vistori vya kuchagiza
I'm so excited, very excited, like for real, I love Ambwene.
zikimiminwa na komenti fupi fupi. Hili ni Kabrasha, yani the folder. Anko Jimmy na Samsa Sali ndani ya Kabrasha utapata udambwi udambwi wa social media,
Wamama oye, muko nyumbani. Nini wakina mama?
Tumewaitikia kwa niaba yao.
Mwaitikia kwa niaba yao.
habari na matukio kede kede. Hapa hakipiti kitu, hatuachi kitu. Tunakombeleza masalia yote na kuyaweka kwenye Kabrasha, aka the folder.